Yapo mambo mengi ya kufanya katika mradi, yapo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la upangaji na upimaji, lakini na uandaji wa mipango ya matumizi ya ardhi, na kundi la pili ni swala la umilikishaji ambao wananchi watanufaika kwa maana ya kupata hati miliki za kimila katika maeneo yao. Mradi na makundi mengi, lakini mengine yapo katika ngazi mbalimbali: ujenzi wa miundombinu, mifumo ya tehama, lakini na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa maelekezo ya serikali, kwa sababu kabla hili inaonyesha zipo shughuli zinatakiwa kufanyika kwenye huu mradi kwa upande wa tuseme Uyui sasa. La kwanza ilikuwa ni kupitia upya na kubainisha mipaka yote ya vijiji, lakini pimo na kusajiliwa kwa ile ambayo ilikuwa ina changamoto. La pili ni kuwezesha vijiji kuandaa kuunda kamati mbalimbali. Kamati zipo za kusimamia mpango wa matumizi ya ardhi, zipo kamati za mipaka, kuna kamati za baraza la ardhi, kuna kamati mbalimbali ambazo zitakuwa zinaundwa kijijini. Lakini tatu ni kuunda timu ya kuwezesha usimamizi wa mpango wa matumizi ya ardhi ngazi ya wilaya, tunaita PLAM. Na nyingine ni kuzijengea uwezo kamati zote, lakini vijiji kuandaa mipango shirikishi ya matumizi ya ardhi, tunao vijiji 156. Na kingine ni utambuzi wa vipande vya ardhi, lakini tukilenga kuvimilikisha kwa kutoa hati.
Halmashauri ya wilaya ya Uyui sisi tumepata bahati ya kupata mradi mkubwa wa upimaji wa ardhi. Mradi huu sisi kwetu una manufaa makubwa sana. Ukiangalia jiografia ya halmashauri ya wilaya ya Uyui ni vile imezungukwa na mkoa wa Tabora na tumepakana na wilaya kama zote. Kwa hiyo kwa strategically tunaona kwamba mradi huu ukifanikiwa, na tunaamini utafanikiwa, utaleta manufaa makubwa sana kwa halmashauri ya wilaya ya Uyui, kwa sababu kutakuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi, tutaweza kujua ni sehemu gani tukaweke huduma ya jamii ya aina gani. Lakini itatusaidia sana kuwavutia hata wawekezaji, kwa sababu ataweza kujua eneo fulani labda limetengwa kwa ajili ya viwanda au eneo fulani limetengwa kwa ajili ya huduma za jamii na kadhalika. Kwa hiyo tunauona mradi huu ukifanikiwa kwa vijiji vyote 156, kiuchumi, kijamii utakuwa na manufaa makubwa sana kwa halmashauri ya wilaya ya Uyui.
Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui natoa wito kwa wananchi wenzangu wote wa wilaya ya Uyui kushiriki katika vikao vyote vya awali katika kutambulisha hii miradi, ikiwa ni pamoja na vikao vya mikutano ya hadhara ya wananchi kuwatambulisha, kutenga matumizi bora ya ardhi, kutenga maeneo ya malisho, kutenga maeneo ya ujenzi wa shule na maeneo mengine yote yanayoainishwa katika mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ninaamini tukishiriki, na pia tuna migogoro ya wakulima na wafugaji, naamini tukitenga maeneo ya malisho, maeneo ya mashamba, itakuwa ni ufumbuzi na mwarobaini wa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji pia kutokana na hili zoezi.
Ninafurahi sana kwenye huu mradi wa uboreshaji wa ardhi pia na upimaji wa vijiji. Mimi kwenye kata yangu mradi huu umefika na vijiji vyote vitano vimepimwa. Nimefurahi sana kwa sababu kuna maeneo ambayo yalionekana yapo kwenye mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, halmashauri ya Ushetu. Maeneo yale yalionekana kama yako mkoa wa Shinyanga, kumbe yako Tabora kwenye kata yangu ya Shitage. Baada ya kupimiwa yale maeneo ilionekana yapo katika kata yangu ya Shitage, na kijiji hicho kinaitwa kijiji cha Mikwa. Na kwa majibu ya kamishna wa ardhi wa mkoa wa Tabora ametuhakikishia migogoro hiyo wataifuatilia na maeneo hayo yatarudi kwenye eneo husika la wilaya husika, mkoa husika na kata husika na vijiji husika. Mimi nimefurahi sana kwa mradi huu ulioletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.